James Bwire ndio muasisi wa shule za Alliance Schools Sports Academy. Kama mwenyekiti, una lipi la kumzungumzia katika kipindi cha uhai wake?
Mr. Bwire ni nembo adimu katika tasnia ya mpira wa miguu Tanzania. Uwekezaji katika tasnia ya mpira wa miguu unahitaji watu wenye kifua kipana sana. Ukiangalia uwekezaji aliyoufanya ni uwekezaji unaopashwa kufanywa na taasisi kubwa sana ya kimataifa. Kwa hiyo huyu sisi kama taasisi inayosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF tumempoteza mtu muhimu sana. Ni mtu muhimu kwa kweli. Ushahidi nyie mnaona ni uwekezaji uliotukuka. Risala mmeisikia ya mkuu wa mkoa pale kwamba robo ya vijana huenda walioko kwenye ligi ya Tanzania labda wamezaliwa kutoka kwenye kituo hiki cha Alliance Schools. Hivyo basi lazima tujifunze kwamba kila jambo linahitaji juhudi na uvumilivu na muda wa kutosha ili uweze kuyapata mafanikio. Ameondoka kipindi tunamhitaji na mafanikio yake sasa ndo yamekamilika. Katibu mkuu pale wakati anasoma risala za rambirambi amezungumzia kwamba kuna pesa tayari ilikuwa inaletwa na watu ambao wamechukua vijana, na yeye kama mlezi wa vijana ambao wameanzia kwake, ni pesa nzuri, pesa kubwa ya kutosha. Sasa lazima na watu wenye lengo na nia ya kuwekeza kwenye mpira wa miguu ni sehemu sasa sahihi yenye mapato makubwa. Yeye Bwire ametufungulia njia sasa na kuona kwamba thamani ya mpira ni kubwa pale unapokuwa umetolerate na kusema kwamba utakuja kuchuma baadaye. Lakini nahitaji tumuombee akapumzike kwa amani, na sisi ni njia ile ile. Asanteni sana. Yeah.
Leo
Ya, kwa majina anaitwa Oscar Kapinga, makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Nyamagana. Tuko hapa msibani kwa kweli kumuaga ndugu yetu James Bwire ambaye amefariki. Ambacho naweza kasema kuhusu marehemu ni kwamba marehemu alikuwa ni mwana maendeleo. Marehemu alikuwa ni kiini kikubwa kwa maendeleo ya soka katika mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Bila kupepesa macho tunajua mambo makubwa ambayo amefanya katika sekta ya michezo. Mr. Bwire kwa kutumia kituo chake cha Alliance ameweza kufanya mambo makubwa sana katika mkoa wa Mwanza. Wote tunajua katika kituo alichokijenga kilikuwa na watoto ambao alikuwa anawachukua kuanzia wakiwa wadogo na akiwafundisha mambo ya mipira na mambo mengine. Tumeona kabisa kuna watoto ambao wametoka katika kituo hicho wamefika mpaka timu ya taifa. Kwa kweli ni jambo ambalo tunasikitika sana kama wana Mwanza kumpoteza Mr. Bwire. Lakini labda tu usia ambao ametuachia kwamba Mr. Bwire alikuwa hana mtu, hakuwa na makundi. Mr. Bwire alikuwa ni mtu wa maendeleo na Mr. Bwire alikuwa ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake katika mambo ya maendeleo. Tumeona kabisa kwamba kituo chake hiki pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini kituo kimeweza kuwa kikubwa kama tulivyoona, kulikuwa na viongozi mpaka wa TFF. Yote hiyo inaonyesha kwamba walikuja kumuunga mkono na kumsindikiza ndugu yetu. Mimi nafikiri kwa sisi tunaobaki tubaki na umoja ambao ametuachia, lakini pia tusikisahau kituo hiki cha Alliance. Nyewe waandishi wa habari muendelee kuja kutembelea kituo hiki pia kuona kazi ambazo alizianzisha Mr. Bwire ambazo zinaendelea kufanyika mahali hapa, lakini pia tuendelee kukienzi. Mimi nafikiri kama Kapinga nimeumia sana, lakini tutafanyeje? Kazi ya Mungu haina makosa. Asanteni sana. Naitwa Oscar.
Mwandamizi, mjumbe wa bodi timu ya Pamba Jiji FC na mdau mkubwa wa michezo Tanzania hususan soka, umehudhuria kwenye kuaga mwili wa muasisi wa Alliance Academy James Bwire. Una kipi cha kukumbuka au namna ya kumzungumzia katika kipindi cha uhai wake?
Ni ukweli usiofichika na kila mtu analijua hili kwamba kwenye suala la kugrumu wachezaji wadogo, Bwire alikuwa ni namba moja katika ukanda wetu wa Ziwa. Alijitahidi sana kadri ya uwezo wake, na sisi kama Pamba tumesikitishwa sana na kifo cha Bwana Bwire na tuko pamoja nao, na niseme tu wazi mimi binafsi kwamba nimepata mshtuko kwa sababu huyu mtu alikuwa kweli ni jemedali wa mpira, mtu ambaye aliendeleza vipaji vya watu, si soka tu, tumeona hata wanawake, hata wanariadha, na sasa kuna professional players, player meaning kama Mwenda yuko, na tumemsikia katibu mkuu wa TFF pale Bwana Kidau katuhakikishia kwamba kuna hela tayari zipo, ni utaratibu tu wazipate. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani huyu mtu alikuwa anapigana kuinua vipaji vya wachezaji. Sisi kama Pamba kwa kweli tunatoa pole sana kwa familia ya marehemu pamoja na jamii yote ya Alliance kwa kuondokewa na mtu ambaye sisi kama Pamba tunasema ni jemedali.
Niambieni sasa kwanza.
Yani sawa, tunamwaga James Bwire. Umefanya naye kazi kwenye nyanja za soka ukiwa kama mwenyekiti wa soka la wanawake. Leo tuko naye. Binafsi wewe safari hii unaifikiria ina nini mbele?
Kwanza mimi binafsi kama mdau wa soka la wanawake nimefanya naye kazi kama kiongozi, nimeshika nafasi mbalimbali katika huu mpira. Mimi niseme tu nimefiwa. Mpira wa wanawake mkoa wa Mwanza umepata pengo kubwa, na sidhani kama kuna mtu atatokea wa kuziba nafasi ya pengo, sioni. Kwa maana binafsi mimi mwenyewe nilikuwa nikijifunza kupitia kwa kaka Bwire. Sikuwahi kumuita kiongozi zaidi ya kaka, yeye alikuwa akiniita mdogo wangu, lakini yeye alikuwa hapendi mtu ambaye anakata tamaa. Bwire kanifundisha ujasiri.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Musa Kitwari. Nimetokea Nyasaka. Sisi ni wana kikundi cha Ebeneza Family Band, lakini pia ni mwalimu. Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Yaani pale tuliposikia msiba umetokea wa huyu ndugu yetu James Bwire, kweli tumesikitika sana, kwa sababu ukijaribu kufuatilia au ukijaribu kuelezea historia ya huyu kaka yetu Bwire, kwa kweli utajua mambo mengi sana aliyokuwa akiyafanya mazuri katika jamii. Ukiangalia, unajua mtu yoyote anayeamua kuanzisha taasisi ambayo inalenga jamii direct, wale watu nawafananisha kama wachungaji, yani watumishi wa Mungu, kwa sababu anaihudumia jamii. Kwa hiyo ukiona mtu wa namna hiyo na ukizingatia na sisi tu katika taasisi hiyo, kwa kweli tumeumia sana. Yeah.
Kuna la kujifunza kwa Bwire?
Yeah, nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza mafunzo ambayo kaka yetu Bwire unaweza ukajifunza, kwanza ile unapoingia tu katika ile ngome pale, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kuna vitu vingi amewekeza, yani anapanua ufahamu na akili ya mtu kwamba unapokuwa chini ya jua hili hakikisha unafanya vitu vizuri ambavyo wale wanaobaki hata unapoondoka wanajifunza. Kwa kweli mimi nimejifunza mambo mengi sana, nimefurahia. Ukiangalia hapa ni kama kasri, ukiangalia vizuri, yani unajifunza kumbe na wewe ufanye kazi kwa bidii ili uache vitu ambavyo watu wanaweza kujivunia. Ameacha madarasa, majengo, vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii. Mimi nimejifunza na najipa nguvu kwamba na mimi katika mawazo yangu au katika mipango niliyoipanga ya elimu natamani na mimi nifike alipofika kakaangu Bwire.
Majina?
Asante. Majina yangu naitwa Naomi Musa Kitwari. Asante.
Face kamera hii hapa. Hii.
Okay.
Mama. Twende majina.
Kwa majina naitwa Pelusi Ezekieli. Ni mwenyekiti wa bendi hii ya Ebeneza Family Bendi. Tunatoka katika kanisa la Kiloleli EAGT chini ya mchungaji Dr. Jacob Mtash. Tuko mahali hapa tunamtukuza Mungu. Lakini pia tulipopata taarifa za msiba huu kuwa mkurugenzi Bwire amefariki, tulipatwa na mshtuko mkubwa sana, kwa sababu watoto wangu wanasoma mahali hapa na ndugu zangu wengi wametoka mahali hapa, wengine ni madaktari, wengine ni wanasheria wametoka hapa. Kwa hiyo nilipata mshtuko mkubwa kama mwenyekiti wa Ebeneza, ikatubidi tu tufanye huduma mahali hapa. Toka jana tuko mahali hapa na mpaka leo. Kwa kweli tumeumizwa sana na tukio hili. Kwa sababu gani tumeumia? Bwire alikuwa ni mtu wa watu sana.
Hata kama mzazi umepungukiwa ada, alikuwa ni mtu anakusikiliza, na pia alikuwa ni mtu ambaye anawasikiliza watu wote, hata kama ni hali ya chini. Mfano, kuna watoto hapa ni wacheza mpira, hakuwaacha kabisa, hata bila ada aliwasapoti ili waweze kufika mbali. Kwa hiyo ni mtu wa kuigwa baba huyo. Kwa majina anaitwa Pelusi Ezekiel. Pelusi.
Asante.